Unaangalia Juu Media.
Uhali gani mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Juu Media. Ifuatayo ni taarifa kutoka Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya Yanga, mgawanyo wa mapato wa fedha hizo zilizopatikana katika uwanja huo. Taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Mchezo wa ligi kuu ya NBC uliowakutanisha Simba Sports Club na Young Africans uliochezwa Jumapili Aprili 16, 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam umeingiza jumla ya shilingi milioni 410,645,000. Katika mchezo huo jumla ya mashabiki 53,569 waliingia, ambapo VIPA waliingia watazamaji 340 kwa kiingilio cha shilingi 30,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 10,200,000. VIP B waliingia watazamaji 4,160 kwa kiingilio cha shilingi 20,000, ikapatikana jumla ya shilingi milioni 83,200,000. VIP C waliingia watazamaji 2,004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na kupatikana shilingi milioni 30,060,000. Wakati jukwaa la rangi ya machungwa waliingia watazamaji 10,372 kwa kiingilio cha shilingi 10,000, ikapatikana jumla ya shilingi milioni 103,720,000. Na jukwaa la mzunguko waliingia watazamaji 36,693 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 183,465,000. Mgawanyo wa mapato. VAT ni shilingi 62,640,761.71. BMT shilingi milioni 10,440,127.12. Gharama za tiketi ni shilingi milioni 22,585,475. Uwanja ni shilingi milioni 47 shilingi milioni 47,246,795.28. Gharama za mchezo ni shilingi milioni 22,048,504.46. TFF ni shilingi milioni 12,599,145.41. TPLB ni shilingi milioni 25,198,290.81. FA mkoa shilingi milioni 18,898,713.11. Timu mwenyeji Simba Sports Club shilingi milioni 100 shilingi milioni 188,987,100 na 181.10. Ofisi Habari na Mawasiliano TFF imetolewa Aprili 20, 2023. Imesainiwa na Clifford Mario Ndimbo, Ofisa Habari na Mawasiliano TFF, Aprili tarehe 20, 2023. Hii ilikuwa ni taarifa, mwisho wa taarifa hiyo. Hii ilikuwa ni taarifa ya Tanzania Football Federation kuhusiana na swala zima la mgawanyiko wa kifedha katika mapato yaliyopatikana katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga, mechi iliyokutanisha Simba dhidi ya Yanga. Huu ndo ulikuwa mjumuisho wa mapato na jinsi mgawanyo wake ulivyokuwa. Hii ilikuwa ni taarifa tuliyokuletea katika chaneli yetu ya Juu Media. Usisahau tu kusubscribe, kushare na kulike ili kuendelea kupata taarifa kama hizi mbalimbali za kimichezo. Nikusii tu tukutane wakati mwingine.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.